Watazamaji wetu wapendwa, Mungu wetu aweze kuwatenda mema, aweze kuwabariki. Ni kwa sababu ya kufungulia runinga yako ya EBN. Tunaheshimu hiyo kitendo na tunafurahia ya kwamba uko pale ukitutazama, na ninaomba uniruhusu niweze kukaribisha kwa ibada hii, tuweze kuandamana pamoja, tuweze kumwabudu pamoja, tuweze kumwabudu Mungu pamoja, pia tuweze kufanya maombi mbele zake pamoja, pia tupate nafasi ya kuruhusu Mungu azungumze nasi kupitia na maandiko na kupitia neno lake katika hali ya umoja. Mimi ninayezungumza na wewe naitwa Mchungaji Patrick Njau, na mimi hudumu ama ni mchungaji kwa neema ya Bwana katika kanisa la Ebenezer Grace Ministry. Tuko sehemu inaitwa Baraka Molem, na mahali pale tunapenda wageni. Umekaribishwa siku yoyote ile ukipatikana. Pamoja nami ni watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Ebenezer, na kwa neema za Bwana tutakuwa tunawaelekeza kwa devotion hii, wakati ambapo tutakuwa na wakati mzuri wa kumwaga roho zetu mbele za Bwana aweze kuzungumza nasi, na pia tuweze kuleta mahitaji yetu mbele zake. Kwa hivyo popote pale ulipo, masaa yote yale unatazama, asubuhi, jioni, mchana, kwa njia yote ile, jihisi umekaribishwa na ni asante sana. Naomba niruhusu tuweze kutangulia kwa kufanya maombi ili Mungu atuelekeze. Tuombe. Baba mwenye uwezo na nguvu, wewe usiyeshindwa na usiyebadilika, umetupa siku ingine njema ya baraka na ukaruhusu tuishi katika dunia hii ambayo you have the supreme authority juu yake. Hakuna mwanadamu anaweza jipiga kifua na aseme ana haki ya kuishi. Hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba ana haki ya kupokea chochote kile kutoka kwako. Bali sisi wote tumehurumiwa, na kupitia Kristo Yesu tumepata kibali cha kukuita Baba, tumepata kibali cha kusamehewa dhambi, tumepata kibali cha kuondolewa uovu na hukumu, na hivyo basi tuna ujasiri wa kuja katika enzi yako na kuleta mahitaji yetu. Bwana, tunasema ni asante Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu umemtoa Kristo ambaye ni kuhani mkuu mbele zako, ambaye anatuombea usiku na mchana na kuleta dua zetu mbele zako. Tunashukuru pia Baba kwa sababu kupitia kuhani huyu mkuu tuna uwezo wa kuaccess the Holy of Holies. Tunaweza kuja mbele zako pasipo kuzuiwa na chochote, na tunaweza kuleta mahitaji yetu. Tunashukuru pia Mungu wetu ni kwa sababu kupitia huyu kuhani mkuu Kristo Yesu tumepata ondoleo la dhambi, tumepata kusamehewa, tumefanywa safi na watakatifu. Mungu tukuzwe, uhimidiwe na usifiwe. Tunashukuru pia ni kwa sababu ya kuturuhusu kuwa hai katika mwili. Kuna wengine wengi wametutangulia, lakini sisi siku hii ya leo umeturuhusu tuishi katika dunia hii tukiwa ndani ya mwili, ili tuweze kukuabudu, ili tuweze kukupenda, ili tuweze kutukuza jina lako, ili pia tuweze kufanya kazi yako, ili pia tuweze kufanya biashara zetu na shughuli zetu. Bwana, kwa baraka hii ya uzima tunasema ni asante.
Thank you, Jesus.
Bwana, ni asante pia kwa sababu ya wale ambao ni wadhaifu na ni wanyonge katika miili yao, kwa maana wewe umekalia kiti chako, kiti chako cha utawala, kiti chako cha uponyaji. Wewe ni daktari mkubwa kushinda madaktari wote wa mwili, kushinda madaktari wote wa moyo, kushinda madaktari wote wa akili, kushinda madaktari wote wa figo, kushinda madaktari wote wa mifupa.
Jesus.
Wewe Bwana ndio unawapa watu hekima ya kufanyika madaktari. Wewe hauponyi na madawa, bali unatamka neno na kinatendeka. Tunashukuru kwa sababu hata kama umetupatia wanadamu walio na uwezo wa kubuni madawa, wewe unatamka neno kimiujiza na magonjwa yanatoweka. Tunakuabudu kwa maana haujatuacha kama watoto mayatima. Haujatuacha pasipokuwa na wakutusaidia.
Oh, oh,
Tumesongea mbele zako Yawezekana ni alfajiri kwa wengine, yawezekana kwa wengine ni jioni. Tunaleta mioyo yetu, tunaleta miili yetu, tunaleta maisha yetu, tunaleta ndoa zetu, tunaleta mahitaji yetu mbele zako.
Tunaleta sadaka. Oh, hey,
Tunaombea kipindi hiki siku ya leo Bwana, tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu ambaye hupatia wanadamu vipawa atatupa neema jipya. Tunaomba mafuta mabichi ya siku ya leo, tunaomba kibali cha siku ya leo, tunaomba neema itiririke Bwana.
oh, oh,
Waponye, waponye wagonjwa, weze kuwainua wanyonge, wale wanaolia na kuomboleza. We pray they are going to be encouraged through these airwaves in the name of Jesus. Tunaadhiri maeneo na mazingara na tunatangaza ukuu wa neno lako Bwana.
hey,
Neno lako ni kali kushinda upanga unaokata kuwili. You sent your word and your word healed them. Your word healed us, oh God. We are praying that ya kwamba katika every household your word is going to heal families.
oh,
Your word is going to fix families. Your word is going to raise those who are spiritually dead. Your word is going to fix issues.
oh,
Jesus, we surrender the airwaves to your power.
we surrender.
Tunasalimisha mitambo hii kwa utawala wako. Take preeminence this hour. Spirit of Jesus, tunashuka uinuliwe Simba wa Yuda, tusionekane uonekane.
Tunashuka
Tunaomba neno lako siku ya leo litatoka na kishindo, litatoka na uwezo, litaleta uponyaji, litatupatia direction, litatupatia uwezo na uzima.
shuka na utakaso wako Baba. Oh, oh,
We glorify you, mighty God.
we glorify your name.
Tumepandwa juu yako na hatutaweza kutingizika. We honor you this hour. We honor you this hour, Jesus.
We honor you.
We are standing upon immovable rock.
We stand amazed at your presence, Lord.
We are standing upon the rock, Jesus. You are the rock of ages.
Rock of ages, Rock of ages, the great I am God.
You are the rock of ages, King of glory. You are the great I am. You are the living bread. You are the fountain of living waters.
Oh, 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 oh.
We come into you and we are saved, mighty Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. My brother and my sister, wherever you are, at home or wherever, just whisper some words of love, some words of adoration, some words of worship to the great I am, to King Jesus, to Almighty God.
Jesus,
Let your heart love God and worship Him this hour.
we worship you, Lord.
It's a privilege for you to be alive. It's a privilege for you to be the way you are. It's a privilege for God to sustain you and to keep you. It's a privilege even to hear this message. It's a privilege for you to have this time listening to the voice of God. The Lord Jesus Christ is right where you are. Bwana wa neema yuko pamoja nawe.
Jesus,
Bwana wa neema yuko katika familia hiyo. Bwana wa neema yuko pamoja nasi popote pale. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
you, Lord.
We thank you, Jesus.
Mercies.
We worship you.
We worship.
We exalt you, Jesus. We give you praise.
Receive the praise.
We give you praise. We give you praise.
Oh, receive the praise.
We give you praise. Exalt you, Jesus.
Oh,
Exalt you, Jesus.
no one but you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord.
Yes, let's tell him we love you, Lord.
We love you, Lord. We adore you, Lord.
Yes, Lord.
We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your We adore you.
We adore you, Lord.
We lay
We lay our lives before your
before your throne. Jesus, we just come. We love you, Lord.
We love you, Lord.
We adore you.
We adore you, Lord.
Oh, we lay
We lay our lives before your throne.
before, oh Jesus, we come to love you, Lord. Say, we love, we adore you.
Love you, Lord. We adore you, Lord.
We lay, we lay, we lay.
We lay our lives before
Oh, nobody but you, Jesus, we love you.
We love you, Lord.
Oh, we adore you.
We adore you, Lord.
We lay
We lay our lives before your
before, oh, none besides you, Lord. None besides no other
you, Lord. God but you.
Oh, we lay,
We lay our lives before your throne.
before None besides you, Lord.
None
Besides you, Lord. No other
God but you.
We lay, we lay,
We lay our lives before your
before And how we love your name, and how we love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name, how we love your name, say, and how we love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name, and how we love your name, Jesus, you're the beautiful one. We love your name. Everybody love the name of Jesus. And how
we
love you, we love you, Jesus, the beautiful one. How we love your name. How we love you, King of Kings, how we love you, Lord of Lords, how we love you. We love you, Lord. Just tell the Lord, sing names. We love you, Lord. We love you, Jesus. You're the King of Kings and the Lord of Lords. No one like you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Shakeanda. Who will stand against the Lord? No one can. No one will. Who will stand against the King? No one can. No one will. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Who can stand Against the Lord? No one, no one can. Nobody, no one will. We stand against the King. Oh, who will stand against the King? Nobody, no one can. Nobody, no one. And now, oh, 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 the victory belongs. Victory belongs to Jesus. I know the victory belongs. It belongs to him. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Oh, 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 the victory belongs. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Oh, oh, the victory belongs to Jesus. The victory belongs to him. Tell him, oh, oh, we believe in your victory, Lord. Oh, victory belongs. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. 'Cause you are the reason why I sing this song, why I lift my voice, why I sing to you. You are the reason why I'm alive today, why I sing today. This is because of you. Oh, you are the reason why I lift my voice, why I sing for you, why I lift you up. You are the reason. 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 As I sing, you are the reason. You are.
Thank you, Jesus.
You are the reason.
Jeremiah chapter 29, verse 11, the Bible tells us, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope." God has good plans always. And the plans of God for all humanity is to give them a good future with good hope. So wherever you are and whoever you are, it's good for you to understand the one who created you and brought you in this world has got good plans over your life. Plans for good, not to harm you. Plans for a good future with good hope. But the question is, do you believe this truth and do you comply? Do you allow God to take you to where He wants you to be? You must comply. You must believe. You must trust. You must submit and surrender to Him every single day, every single moment, every single hour of your life.
So I want to encourage you somebody and tell you the future ahead is bright. Na sikwambii hivi nikusisimue, but I'm telling you what God says. These ones, I don't have authority over these ones, but God has. You can trust them. And He is speaking to you this morning. Anakunenea asubuhi hii ama jioni hii. I know the plans I have for you, declares the Lord. Maneno haya aliongea kupitia kinywa cha Yeremia, na pamoja na kwamba yalinenwa kwake Yeremia, tumejengwa juu ya msingi wa manabii na apostles, na ukweli wa Mungu ni ule ule na haubadiliki. Vile alimwambia Yeremia, the same is to us. God has no partiality. Ana mipango mizuri kwa mwanadamu. Ana mipango mizuri kwetu sisi wote. We can trust in him. We can be encouraged. We can be strong this morning. So be encouraged. Tazama siku za usoni ukiwa na ujasiri, kwa sababu Mungu ana mipango miema kuhusu maisha yako. Lakini pia vile vile ni lazima pia na wewe katika maisha yako ukubali kuongozwa, ukubali kuelekezwa, ukubali kunyenyekea, na mahali umeenda kando uweze kumwambia Mungu akurejeshe na akuongoze. Let's pray. Father, we thank you because you have got good plans for every viewer who is viewing us this beautiful morning or this beautiful day or this beautiful evening. You have good plans for us. Plans to give us a good future, to give us a hope. And we are praying one thing. Mahali tumekataa kuamini, utusamehe. Naombea huyo mzee ambaye anaona ni kama amefika mwisho, ni kama anaona giza mbele yake, ni kama anaona hakuna kitu kizuri kitatokea kwa maisha yake. Mungu, wewe sio muongo. Mfariji asubuhi ya leo, mutie neema ya kusonga mbele, mupatie rehema na huruma zako. Naomba uwaburudishe, uwaburudishe na umande wa mbinguni, mioyo yao yapate kuburudika. Wale wanahisi wamechoka katika familia zao, wale wanahisi wamechoka na kazi wanazozifanya, wale wanahisi wamechoka kugojea baraka fulani katika maisha yao, wale wanahisi wako chini, wengine wanahisi ni kama wajiue na wajitoe uhai. Mungu, sio mapenzi yako. Umesema una mipango mizuri kutuhusu. Wewe sio Mungu wa mapendeleo, you have no favorites. Lakini wote ambao wanakuja kwako na kunyenyekea na kutubu na kukuruhusu waongoze, una mipango mizuri kuhusu wanadamu wote, bila kujarisha the agenda, bila kujarisha kabila zao, bila kujarisha rangi zao za ngozi, bila kujarisha masomo yao, bila kujarisha tamaduni na mahali wametoka. God, you are God of no partiality. I pray that that soul will be encouraged. Naombea huyo mwanadamu atiwe moyo, huyo kijana atiwe moyo, as they make a decision to trust you, to surrender to you, to comply with your word and with your will and with your purposes over their lives. Give them grace. Embrace them, O God. Your doors are always open to embrace your people, to encourage your people, to strengthen your people. Naombea maisha ya watu, visima ambazo zilikauka kuanzia asubuhi hii, vile wamewasamehe, vile umewasaidia, zitaanza kutoa maji. Biashara ambayo ilikuwa imekufa, kwa neno hili Bwana, vile wamekuamini una mipango mizuri kuhusu kesho, biashara hiyo ipate uhai, ipate uzima, ianze kuzalisha. Tumbo hilo la mama lifunguke, ugonjwa huyo uyeyuke, mambo makubwa yatendeke kupitia mitambo hii katika jina la Yesu. Nyumba hiyo ambayo ilikuwa karibu kuporomoka, huyo mama alikuwa karibu kujitoa uhai, huyo mzee alikuwa karibu kuoa mke mwingine, alikuwa anaona ni kama kwamba amefika mwisho. God, una mipango mizuri kuhusu hiyo jamii, kuhusu hawa watoto, Kuhusu hiyo familia. Naomba ya kwamba watapata neema ya kugojea, watapata burudani jipya, wape furaha. I pray for reconciliation. Mahali shetani ameleta utengano, mahali watu wanahisi hawana nguvu, mahali watu they are discouraged, mahali wamefutwa kazini, mahali watu wako na bitterness na machungu na mizigo mizito, iyeyuke siku hii ya leo, ivujike kabisa katika jina la Yesu.
Oh,
Bwana, waneemisha watu wako, neemisha hao wasichana, neemisha hao vijana wadogo wa kiume, neemisha huyo mama mzee na mchanga, neemisha hao wazee, neemisha wamama na wazee wote.
oh.
We pray for the refreshment from the seat of grace and mercy, from the throne of God. In the name of Jesus, let's say amen.
Amen.
Just believe it is done. Na Mungu amesikia na ametenda. We want to celebrate God with some choruses as we sing praise to him. So praise team, tafadhali cheni tumsifu Bwana, hatimaye tutaendelea.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
hakuna kama wewe, hakuna.
Ni wewe Mungu baba yangu, ni wewe kimbilio langu, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Hey, hakuna, hey, hakuna. Ni wewe Mungu kimbilio, ni wewe unayenipenda, hakuna,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna
hakuna.
Kama wewe.
kama wewe, hakuna.
Msalaba wa Yesu Kalvari, msalaba umeniokoa dhambi, ninaimba haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Na umeniokoa dhambi, naimba.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu Kalvari, msalaba umeniokoa dhambi, naimba haleluya.
Msalaba wa Yesu,
Msalaba umeniokoa dhambi.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, naimba haleluya.
Msalaba wa Yesu,
Msalaba umeniokoa dhambi.
Haleluya.
Oh, hakuna Mungu kama wewe, nasema hakuna, kama wewe, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
hakuna, hakuna Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea Yesu cheza, imbia Yesu imba, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza. Luwe luwe luwe, luwe Yesu luwe, luwe luwe luwe, luwe Yesu luwe. Jesus Jesus Jesus, Jesus Jesus Jesus, Jesus Jesus Jesus.
Jesus.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Unachezea Bwana kwa madaha kidogo jameni, ukikumbuka ya kwamba Mungu amekuponya, umepata ushindi ndani ya Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Tunasema leo hakuna Mungu kama wewe,
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa
Ni wewe tu Bwana Mungu wa miungu. Twende.
Mungu wa miungu,
Ni wewe tu Baba.
Mungu wa miungu, Mungu wa
Sema ni wewe tu kimbilio Baba yo.
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu.
Ashu, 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 shu, shu.
Amen. Mungu wetu asifiwe na apewe sifa siku zote. Tuseme amen.
Amen.
Basi watazamaji wetu popote pale mulipo manyumbani, wale wanatazama wakiwa kazini, wanatazama kupitia simu na njia zingine zote, mara tena nataka kuwakaribisha na kusema ninawashukuru sana kwa sababu ya kuchagua TV ya EBN iwe ni channel yako ya kufanya devotion na pia kuweza kuifungulia na kuandamana pamoja nasi tangu wakati tulianza. Pia wale ambao wamejumuika pamoja nasi wamepata tukiendelea, karibuni sana. May the Lord bless you. I'm Pastor Patrick na tuna kanisa la Ebeneza mahali hapa, na kwa neema ya Mungu tunaendelea kuweza kuruhusu Mungu azungumze na mioyo yetu, na pia tukitoa dhabihu zetu za kumshukuru, kumwambia, kuinua jina lake na ukuu wake, na tunapata faraja na imani katika mioyo yetu, na tunapata neema na kibali cha kusonga na pia kupokea ama kupokezwa neema katika ama kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Siku hii ya leo ningetamani tuweze kuandaa mioyo yetu, tuweze kuruhusu Mungu aweze kuzungumza na maisha yetu, na tutasoma ama tutaweza kujifundisha siku hii ya leo subject kuhusu Yesu, na ni subject ambayo nimeipatia title Jesus the Rejected One Yet the Most Important. Jesus Christ, the rejected one, yet the most important. Sijui kama mtazamaji wangu ushajipata katika hali ambapo wewe mwenyewe umeface rejection. Umepata kuingia mahali labda ni kazini, ama labda ni katika familia ambayo umezaliwa, ama pia ni katika hali ya vile umeumbwa, ama labda umeenda katika taifa lingine ambao labda wanajiona ama they consider themselves to be more superior than you are, na ukaface rejection. Ama pia wewe mwenyewe ukakuwa haukuwa victim, lakini wewe mwenyewe ulionyesha mtu rejection. Kureject mtu ni kama kumkataa, kumdharau, kumpuuza na kuona ni kama hakuna kitu kizuri unaweza toa kwake. Yawezekana labda siku moja ukajipata mahali ukaenda ukaignore mtu fulani kwa ofisi fulani, ama hata ukaignore watchman ambaye ulimpata pale, ama gatekeeper ambaye ulimpata pale kwa mlango, ama mtu fulani ambaye hukumjua, kwa sababu ya vile unamuona anakaa, ukamdharau na ukampuuza, na wewe ukampita ukaenda kule mbele just to be informed ya kwamba inafaa urudi kwa yule mtu, kuna mahali fulani ama kuna services fulani ambazo unazihitaji kwake. Labda ulipita pale hata haukumsalimia, ukamdharau, ukamuona hafai, na ikawa kile unahitaji unatoa kwake. Inawezekana ni boss fulani ama ni mtu fulani ambaye ulimdharau wakati fulani, ulimuona hafai, ama ni mtu katika familia fulani, labda kule manyumbani ushago, kuna familia fulani mlichukulia kiwepesi, mkaidharau, mkaona hawafai, mkaona ni watu bure, mkawasema vibaya, na baada ya muda ikatokea ya kwamba wale watu wameinuliwa, mambo yao yamebadilika, wameheshimika, na ikawa wewe unahitaji na umeenda kwa wale watu ama kwa yule mtu ukiwa Unahitaji yule mtu uliyemdharau na kumpuuza na kumreject aweze kukusaidia. Na tunaona ya kwamba wakati unarudi pale kwa yule mtu, jambo la kwanza ina aibu sana, kwa sababu you rejected that person. Jambo la pili pia, it humiliates you. Yes, it humiliates you. Inakuletea aibu na pia it humbles you. Inakuleta chini sana. Na unajihisi ni kama haungetamani hili jambo kama hili liweze kutokea mbele ya uso wako. Mungu wetu kwenye maandiko ametutahadharisha, he has warned us through the scriptures, kama vile tutaenda kuona ya kwamba kuna mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe aliyezaliwa kama mwanadamu hapa duniani, akaishi na wanadamu, akaongea na wanadamu, na hata leo ako hai na alipaa juu mbinguni. Huyu Yesu tutaona vile ambavyo alidharauliwa, alipuuzwa, amekosewa heshima siku zile alizaliwa, hata siku hii ya leo duniani hii ambayo tunaishi leo, bado kuna wale wanachukulia Kristo Yesu kwa dharau nyingi, to a point wengi hawataki kuitanishwa na yeye. Kiambia mtu ati napenda Yesu, anakuangalia tu na attitude, kwa sababu hiyo Yesu hajapendeka, ni kama amedharauliwa na kutupiliwa nje. Kwa hivyo Biblia inatuonya kuhusu vile watu watajipata siku za usoni wakiwa humiliated, wakiwa wameaibika, wakiwa wamefinyika, ni kwa sababu walimkataa huyu Yesu katika siku zao za maisha. Baadaye wapate ya kwamba, only to find that the one whom they rejected is the most important. He holds the future. He holds the other world. He holds eternity. He holds the keys to eternal life. So today we are going to look at what God says about this man Jesus Christ. And we are going to draw some warnings today. Tusiwe kama hao watu, ama kama wewe labda vile siku moja uliweza kudharau, hatimaye ukakuja kuaibika. Tutaona kile Biblia ambacho inatuambia kuhusu huyu Yesu ambao wengi waliweza kumpuuza. Kitabu cha Isaia, the book of Isaiah, chapter 53 verse 2. Sikiza vile Mungu anasema kuhusu this Jesus. For he grew up before him, for he grew up before him like a young plant, and like a root out of dry ground. He had no form or majesty that we should look at him, and no beauty that we should desire him. Verse 3. He was despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief, and as one from whom men hid their faces. He was despised, and we esteemed him not. Isaia akaprofesai kuhusu vile Yesu atakuwa na vile atazaliwa, na kweli itokea hivyo. Miaka mingi kabla azaliwe, Mungu akaongea kwa kinywa cha Isaya how people will handle Jesus. Inasemekana ya kwamba alizaliwa kama kamumea kadogo katika mahali pamekauka, na hakuwa na form Hakuwa na umbo na sura ya kupendeza. He had no form. He was not pleasing to the physical eyes of humanity. And no beauty that we should desire him. Hakukuwa na chochote cha kufanya wanadamu wamtamani. Verse 3, he was despised and rejected. Alidharauliwa, akatupiliwa mbali. And the Bible says this was done by men, wanadamu. He is called a man of sorrows, and he was acquainted with grief, as one from whom men hid their faces. Wakajificha sura zao wasimuone, wakamuweka kando, wakamdharau, wakamfinya, wakamuona hafai. He was despised and we esteemed him not. He was despised and we esteemed him not. Tulimuona, hatukumuinua, hatukumuona ni wa chochote. This was a prophecy many years before Jesus was born. Zaburi 118 mstari wa 22, Psalm 119 verse 22. Hear these words about Jesus Christ. The psalmist prophesied and spoke these about Jesus. The stone that the builders rejected has become the cornerstone. Verse 23. This is the Lord's doing, and it is marvelous to our eyes. Jiwe ambalo wajenzi walilikataa. Wajenzi walisema kama hili jiwe halifai. Waliojenga, wajenzi wa nyumba, ambao baadaye tutaona hawa ni wale watu wa dini, watu ambao walielekeza watu kwa mambo ya kiungu. They despised this stone. Kasema haina shape, haina form. But the Bible says it was rejected, but it has become the cornerstone. Jiwe la pembeni ndio jiwe linaweka nyumba, linapatia nyumba kabiru, ndio linapatia nyumba shape yake, na likiwekwa vibaya haitakuwa jiwe la kona, cornerstone. Lisipowekwa vizuri, hiyo nyumba haitakuwa na msimamo mzuri, haitakuwa na kabiru vizuri. This stone rejected by men became the cornerstone. Na haya yalitendwa na Bwana na ni ajabu kwa kutazama kwetu. Sikiliza vile Peter anasema. Peter was a disciple of Jesus Christ. 1 Peter chapter 2:4 yasema hivi: as you come to him, a living stone rejected by men, but in the sight of God chosen and precious. Living stone, jiwe linaloishi. Kwa hivyo haiongei kuhusu jiwe tu. Is a living stone, is a human being. This is Jesus Christ. Alikuwa anaongea kuhusu Yesu, waliishi pamoja na yeye. Alikuwa contemporary wa Yesu, walitembea na yeye, walimfuata. Na Paulo na timu na Peter alisema this living stone was rejected by men. He was rejected by people wakati wa Peter. But in the sight of God, he is chosen and precious. Chosen and precious. John 1:11 says, huyu naye ni Yohana mwenyewe ambaye anasema haya. Peter aliongea, Yohana alikuwa very close to Jesus na alikuwa mtu wa karibu na yeye sana. Yohana aliitwa the disciple that Jesus loved. Hear what he is saying, John 1:11. He came to his own, and his own people did not receive him. But to all who did receive him, who believed in his name, he gave them the right to become children of God. He gave them the right to become children of God. He came to his own people, but his own people did not receive him. Yesu akazaliwa pale. Labda wewe unaweza sema ya kwamba kama ningezaliwa wakati wa Yesu ningempokea.
Bible yasema ya kwamba alikuja kwa watu wake, watu wa jamii yake, watu wa kizazi chake. They received him not. Lakini wachache ambao walimpokea, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Pia tunaweza kuona ya kwamba there are some specific cases and individuals ambao walionyesha Yesu dharau tu ya kabisa. Walimudharau tu kabisa. Wacha ile tu imetangazwa generally. Kwa mfano mahali alizaliwa, where he was born. Tunaona Luke chapter 2 verse 6. Biblia sema hivi, and while they were there, the time came for her to give birth. Huyu ni Maria. Mariam. And she gave birth to her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there was no place for them in the inn. Yesu wakati alizaliwa aliwekwa katika hori ya ng'ombe. Hata katika kuzaliwa kwake alizaliwa katika hali ya kudharauliwa. Ni kwa sababu hata hangepata mahali pa kulalishwa. Aliwekwa mahali ng'ombe wanakulia. Despised and rejected, ignored from the birth. Tunaona pia Romans ambao walikuwa ndio watawala, ndio world power siku zile, ndio walitawala ulimwengu wakati Yesu alikuwa anazaliwa na alikuwa anaishi na alikuwa anakuwa crucified, anasulubishwa. Katika maisha ya siku za Yesu walikuwa chini ya watawala wa Romans, walikuwa ndio super power, ni kama America today. Lakini tunaona serikali ile ilimudharau, ilimpuuza pamoja na watu wa taifa lile. Tunaona katika Mark chapter 15, Mark 15 verse 16 yasema hivi, and the soldiers led him away inside the palace, that is the governor's headquarters. And they called together the whole battalion. Verse 17. And they clothed him in purple cloth, and twisting together a crown of thorns, they put it on him. Verse 18. And they began to salute him, Hail, King of Jews. And they were striking his head with a reed and spitting on him and kneeling down in homage to him. And when they had mocked him, they stripped him of the purple cloak and put his own clothes on him. And they led him out to crucify him. Hakuna kudharauriwa na rejection imezidi hii ambayo tumeona Yesu hapa akifanyiwa. Watu ambao ni watu wa mataifa, enemies to Jews, wanadamu wa kawaida, wanadharau mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe, to a point wanakuja wanampeleka mahali na wanamtengenezea crown ya ufalme, lakini imetengenezwa na miiba. Wakamvalisha nguo ya papo. Papo ilikuwa inavaliwa na wafalme na matajiri sana. Na wakaanza kumpiga wakimwambia, hey, mfalme, mfalme. Na hatimaye tunaona ya kwamba vitu zingine mbili walimfanyia baya sana za kumuonyesha we reject you, tunakudharau, ni kumtemea mate. Siku moja, is very unfortunate, niliona mtu akitemea mke wake mate kwa uso, na iliniudhi sana, na hata leo nakumbukanga hiyo picha, sikuwa nimeona hivyo. Hakuna kitu baya kama mtu akutembea kikohozi kwa uso. Nilishuhudia siku moja kwa barabara. Hiyo inaonyeshana huyo mtu amekudharau. Walifanyia Yesu hivyo. Kitu ya pili, hakuna kitu embarrassing kama mtu kukuvua nguo zako mbele ya watu. They stripped him naked na wakampiga. This is a great rejection. Pia tunaona ya kwamba wale walifaa wakuwe wanafunzi kabla hawaja anza kumfuata, the disciples walidharau Yesu kwa sababu ya kijiji chao mahali alizaliwa. John 1:46. Nathanael said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." Hata wale walifaa kumfuata mwanzo walimdharau na wakaona kweli mahali pale ati Nazareth kuna kitu kizuri kinaweza toka pale. Jesus was also despised by kings and religious leaders. Wafalme na viongozi wa kidini walimdharau sana. John chapter 19 verse 16. The Bible says, so he delivered him over to them to be crucified. So they took Jesus, and he went out bearing his own cross to the place called the place of Skull, which is in Aramaic called Golgotha. There they crucified him, and with him two others, one on either side, and Jesus between them. Pilate also wrote inscriptions and put on the cross. It read, quote, Jesus of Nazareth, the King of Jews, end of quote. Many of the Jews read this inscription, for the place where Jesus was crucified was near the city, and it was written in Aramaic, in Latin, and in Greek. So the chief priests of the Jews said to Pilate, "Do not write the King of Jews, but rather write, this man said, I am the King of Jews." Pilate answered, "What I have written, I have written." Hata watu wao, watu wa kidini, walisema huyu asiitwe mfalme wa Wayahudi. They rejected him. So why was all this written about Jesus? What does God want me to do after reading all the above? You can do the following things. Number one, know that popular opinion is not always the right opinion. Vile watu wengi wanafanya na kufuata haimaanishi juu imefanywa na watu wengi is always the right opinion. Matthew 7:13. Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction. And those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are few. Don't follow people. Don't think because everybody is rejecting Jesus, that is the right way. Njia ni pana, ile inaenda kuzimu na inaenda kwa upotevu, lakini na watu wengi wanaifuata. Lakini njia ya kweli ni nyembamba na wale walioipata ni wachache. The other thing ambayo unaweza fanya is that you should know that though despised and rejected by men, God has made Jesus Christ the most important building material for our lives. Though despised and rejected by men, God has made Jesus Christ the most important building material of human life. Acts 4, verse 11 and 12. This Jesus is a stone that was rejected by you, the builders. The you here means priests, captains of the temple, and Sadducees, which has become the cornerstone. And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved.
Huyu Yesu aliyekataliwa ndiye jiwe la pembeni, na hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. No one else, no other person, no other formula of salvation. It's very clear. It's only through the name of Jesus that you are saved. This is a truth that you should know and embrace. The last thing that you should know and embrace is that I should make a personal choice of believing and embracing Jesus Christ in my life, though he is rejected by many. After kusoma haya yote, kujua ya kwamba Yesu amedharauliwa na kupuuziwa bali, lakini Mungu amemtafuta. Baada ya kujua ya kwamba barabara ya wengi sio kumaanisha ndiyo barabara ya kweli, ninafaa kufanya uamuzi wangu personally wa kufuata huyu Yesu hata kama amekataliwa. 1 Peter chapter 2 verse 4. As you come to him, as you come to him, a living stone rejected by men, but in the sight of God, chosen and precious. This hour I'm making appeal to you. Come to him, this living stone, this important building material, which is rejected and despised by men, but in the sight of God, he is chosen and he is precious. It's only Jesus amongst many avenues that God has chosen that will take you to heaven. No other avenue, and no one else is chosen in heaven and on earth through which men should be saved. Finally, John chapter 1 verse 11 and 12. John 1, 11 and 12, the Bible says, he came to his own, but his own people did not receive him. But all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become the children of God. I repeat the same words. He came to his own, and his own people did not receive him. Amekuja duniani, amehubiriwa duniani, na watu wamemkataa. But verse 12 says, but all who did receive him, all includes you and me. Anyone who did receive him, what is to receive him? The Bible says, verse 12, who believed in his name, he gave them right to become the children of God. Kusudi la ujumbe huu ni hii. You receive Christ. You give him your heart and you believe him. If you have not believed Jesus, this is how to believe Jesus. You can this say this short prayer, and God will listen it, and it will enter into your heart.
Jesus.
This rejected by man, let him become your friend. Make a personal choice. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo na kutolea maisha yangu, nisamehe kwa kukukataa siku nyingi.
Bwana Yesu, siku ya leo nakutolea maisha yangu, nisamehe kwa kukukataa siku nyingi.
Leo nimetoa maisha yangu kwako, wewe uliyechaguliwa na Mungu, niokoe na unisamehe.
Leo nimetoa maisha yangu kwako wewe uliyechaguliwa na Mungu. Niokoe na unisamehe,
Nitakufuata siku zote za maisha yangu.
nitakufuata kwa siku zote za maisha yangu.
If you made that prayer, God bless you. You are now born again. Keep walking in the ways of God. Bwana awasaidie na awabariki. Bwana, tunaombea watu wote ambao wamesikia hili neno. Tunaomba uwabariki, wape amani, bariki jamii zao, wape usiku mwema wale wanalala. Kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Basi tubarikiwe, tuonane kesho. There is a name pesa number. Ukitaka kutoa sadaka yako umekaribishwa. Pia kanisani pale Ebeneza Baraka, karibuni sana. Let's meet tomorrow, same TV station. Shalom.